Ni takribani siku 16 ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba atawaruhusu wanaojitolea kupigana vita kwenda nchini Ukraine. Hatua hiyo inakuja wakati tayari vikosi vya Urusi vinaishambulia na kuizingira miji muhimu ya Ukraine ikiwemo mji mkuu wa Kiev. Rais Putin amesema kwamba atawaruhusu wanaojitolea kwenda kupigana vita Ukraine, huku waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu akisema kwamba wapiganaji 16,000 kutoka Mashariki ya Kati wako tayari kusaidia vikosi vya Urusi huko Donbas. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limeonya kuwa adui anajaribu kudondosha wanajeshi wake katika maeneo ya upande wa magharibi na kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Kiev. Hadi wakati huu maelfu ya raia wamekwama na mashambulizi yakiendelea kufanyika katika miji mbalimbali ya Ukraine, ikiwemo mji uliozingirwa wa Mariupol baada ya mazungumzo kati ya wawakilishi wa Moscow na Kiev kumalizika hapo jana bila ya matunda yoyote. Hata hivyo, rais wa Ukraine akizungumza na vyombo vya habari katika nukuu yake amesema kwamba tunazungumza juu ya kufunga anga. Huwezi kuamua kufunga anga ama la. Ikiwa husapoti ugaidi wa aina yoyote, lazima ufunge anga. Haipaswi kunisubiri nikuulize kuhusu kufunga anga. Kila mara inabidi waje kuwaita watu wetu na kuwaomba msamaha, wakisema kuwa hawajamsukuma Putin kufanya maafa wala hawajafanya chochote cha kuwadhuru. Hatimaye wanaweza kufunga anga, lakini inaweza kuwa too late kwa sababu tutakuwa tumepoteza mamilioni ya watu. Ni moja kati ya nukuu ya rais wa Ukraine Zelensky juu ya wasiwasi ya kwamba anga ya Ukraine isipofungwa na NATO basi maafa zaidi yanaweza kujitokeza. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba, mchanganya picha ni Edwin TZA, na hii ni mwendelezo wa taarifa za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine.